Kikosi cha Yanga kimesafiri kuelekea nchini Ghana. Ni Ijumaa itakuwa na mchezo dhidi ya Medeama. Ndani ya michezo miwili Yanga ina alama moja. Imepoteza kwa jumla goli 4 mpaka hivi sasa. Unavyoitazama Yanga ina nafasi kama ambavyo watu wanaisubiri kwa hamu kubwa kuona kama inaweza ikatinga robo finali.
Makundi ndio lilikuwa lengo kuu la Yanga, na yaliwekwa malengo hayo kwa makusudi. Ukitaka kufanikiwa katika maisha uende hatua kwa hatua. Yanga ilicheza Champions League kwa miaka mingi, kwao wameingia kwenye group stage, kwao ilikuwa ndio lengo mama. Chochote kitakachokuja ni bonus, ni ziada. Yanga kifuzu ni ziada, asipofuzu amefikia malengo. Lakini tukizungumzia michezo hii miwili, Yanga ana uwezo wa kupata points. Kama si 6 basi atapata 4 au atapata 3. Hizo ndio hesabu. Kinyume cha hapo manake ameshatoka kwenye mashindano. Yaani lazima aidha apate points 6, akikosa apate points 4, akikosa kabisa chini ya 50 manake ni points 3. Bado kwa jinsi kundi lilivyo, hata akizipata hizo 3 bado anayo nafasi, kwa sababu atakuwa na mechi nyingine nyumbani na mechi nyingine away. Na katika mpira anything can happen, kwa sababu akishapata points 3 manake atakuwa na uwezo wa kufikisha points 12 mwisho wa tournament, kwa maana ya group. Kwa hiyo nafasi bado ipo. Si rahisi. Mimi siku zote nina msemo wangu, alinifundishaga yule kocha ule wa Simba ule anaitwa nani yule alikuwa na masharubu yale, Uchebe anaitwa
Patrick Austin Uchebe.
Patrick Aussems. Tulikwenda wakati ule niko Simba, tukwenda Simba acheza na wale Nkana Devils Kitwe, ili shamra shamra nje, mechi ya nacheza ile, unajua half time aka neno lake alisema this is Champions League. Nilishika kamba hii ndio Champions League sasa, sio mnahadisiana tu. Kwa hiyo nikatoka wakati ule nimeliclaim na neno nimelitumia sana, hii ni Champions League. Kwa hiyo si rahisi kama tunavyotaka kuonyesha, na sitaki kabisa kabisa tuonyeshe kwamba eti lazima tukashinde mechi ya away, wala sio eti ni do or die. Unajua kuna wakati wape watu matumaini, lakini usiwape matumaini ambayo wakiyakosa yatawaumiza. Wape matumaini, wakiyakosa wajione ni sehemu ya ushindi. Ukianza kusema oh, unajua mechi ya Medeama tunatakiwa tukapate points 3, lazima tuje hapa tupate points 3. Ukizikosa unawaambia nini watu? Tunakwenda kucheza mechi tukijua uzito wake, lakini it's not do or die game kwamba lazima tupate points 3. No, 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 nani kakwambia lazima? Ili iwe nini? Unaweza ukafungwa Ghana ukaja hapo ukashinda, ukabaki na points 6. Wale wa Algeria na wa Egypt kila mmoja akachukua 3 3 kwa mwenzio. Wale atakuwa na 7, mwingine atakuwa na ngapi? 6. Wewe utakuwa umebaki na ngapi? 4.
Utabaki na zile zile za kwa sababu ni kufini.
Wewe zako 4. Wewe una 4. Medeama atakuwa na zake 6, yule wa Algeria atakuwa na 6, Egypt atakuwa na 7. Wewe una zako ngapi? 4.
4 2
Bado mechi hizi. Akaja hapa ukampiga Belouizdad, una ngapi? Una 7.
7.
Egypt akaenda labda naye akadraw akafungwa Ghana kwa sababu anaenda kucheza away.
Shinda na kuona
Yes, au akashinda akaanza kufuzu kabla. Wewe unaenda kucheza na Egypt tayari kishafuzu, wewe unatakiwa umfunge uende. Kwa hiyo mimi wasipige hesabu za hapa tu kwamba unajua tukishinda hizi mechi mbili hizi za nyumbani na away, tukimfunga Belouizdad ndio tushafuzwa. Mpira uko hivyo. Mpira uko hivyo. Haupo. Unaweza ukashinda hizo mbili ukamfunga Belouizdad na bado ukawa na pointi zako 10 usende group stage. Yaani ukashinda hizi mbili ukamfunga Algeria, si utakuwa na points 10 bado unakuwa hujafuzu. Ina depend na kundi lilivyocheza mechi zake. Hesabu za mpira lazima ziende na tofauti. Mpira hauna 2 mara 2, lazima uwe 4. Kwa Kwa hiyo mimi sitoi tumaini eti kwamba tunatakiwa lazima tupate point 6. Mpira uko hivyo. Jinga kwanza kusema hivyo. Dhambi. Sisi twendeni tukapambane. Tukifanikiwa kushinda, alhamdulillah. Tusifanikiwe kupata point 6, alhamdulillah. Kwa sababu lengo kuu ni group stage. Tushafika. Tunajipa pressure ya nini? Yaani unajipa pressure, tunacheza mashindano haya baada ya miaka zaidi ya 20 na unajipa pressure kwamba it's not do or die competition, it's not do or die game. Ijumaa ni mechi tu kama mechi nyingine. Ni umuhimu kwa sababu ni ligi ya mabingwa, lakini haitoi nafasi ya kwamba eti bwana tukifungwa sisi ndo maisha yameisha. Nani kawaambia? Tunawapa matumaini washabiki wetu, matokeo yao wataanza kuwa kama washabiki wa Simba, wataanza kututukana sasa. Tusitoe matumaini hewa. Na sio mechi nyepesi ya Medeama. It's not easy. It's not at all. Tumeona mechi yao na Belouizdad walivyocheza. Dakika chungu mzima wa Muamudu Ahli away. Wamekuja kupata mfungo wa magoli ya mwishoni. It's not easy. Hawana jina kama Ahli. Hawatoki nchi kubwa kama Algeria, lakini best team. Tusichukulie hizi, alafu mimi sitaki tuanze kutengeneza. Unajua mimi kila siku nasema hawa wenzetu wanatofautiana sisi, umejipa ukubwa wasiokuwa nao. Sitaki na sisi tufike huko. Hatujafika level sisi ya kusema sisi giant. Bado. Tusiongopeane. Mimi sitaki uongo uongo katika mpira. Kuna wakati tuseme ukweli. Kuna ushabiki, kuna wakati tunaleta mbwembwe za kutamba, lakini sisi hatumo katika level ya timu kubwa Afrika. Bado hatujafika. Na tubaki hivyo, washabiki waambiwe hivyo. Tunajitafuta. Tusianze kutengeneza uongo uongo, baadaye utakuja kuturudia. Una backfire. Simba ndio tunachowakuta ile. Sisi wakubwa, wakubwa, kenda tano, kenda, kwa sababu mnatengeneza vitu vya uongo, yani mnajiaminisha uongo. Nyewe mnaongopa, mnajua tunaongopa, mnaongopea wanajua wanaongopewa. Mimi siamini katika mambo ya uongo uongo katika mpira. Level yetu ni kubwa. Tuwaambie watu ukweli, hata kama unawakera, unawauma, lakini huo ndio ukweli. Young Africans, Simba na timu hizi za Tanzania hazijafikia level ya kuwa giants kwamba eti tunaenda kucheza away lazima tushinde, tusiposhinda watu wananuna. Unacheza na Ahly unapata draw, mtu anatukana. Chawe juzi tu miaka miwili hapa unapapatua na kina wachezaji wako wa shilingi 100 100, leo ushapata ukubwa umepata kwa kipi? Lipi ulilofanya we? Acheni uongo bwana, mimi sitaki mambo ya uongo. Nawaambia wana Yanga tuwe na matumaini, lakini tusijipe pressure. Matumaini yetu tunaangalia image kwenye TV, tusijipe pressure. Tukishinda alhamdulillah, tufurahi, tushangilie na tutambe. Tukifungwa au tumedraw, hiyo ndio football na ndio level yetu. Hatujafika, tunaye Pacome, Aziz Ki, Maxi, sijui Baka, bado hawajafika standard. Quality tumeona ile juzi na Misri. Bado, yani sisi tunajitafuta. Tusipende kusema sema uongo katika vitu serious. Mimi sikubali kitu cha uongo katika vitu serious. Ukiwaambia watu ukweli, wakipata matokeo ambao, ukiwaambia watu uongo, wakapata matokeo waliokuwa hawayatarajii, wanaanza kuchukia wachezaji, wanaanza kuchukia viongozi, wanaanza kuchukia benchi la ufundi. Lakini waambie ukweli, hata kama unawauma, ikitokea matokeo ulichowaambia kimekwenda vile ulivyosema au matarajio yao yalipoishia, wanaridhika. Watanzania ndio walivyo. Lakini ukiwaambia sisi wakubwa tunamleta mchezaji kashauriwa na Eto'o, Eto'o ndo kashauri, afu akija pale mavi matupu, wanakuona wewe chizi. Wanakuona wewe chizi, na wewe mchezaji wamuona chizi, na viongozi wenzio wanaona machizi, kwa sababu unatoa matumaini ambayo hayapo. Usitoe matumaini hewa. Sisi wakati wetu tulikuwa tunasema Simba leo kucheza tena Barcelona inatoka. Lengo letu lilikuwa nini? Watu waje uwanjani. Watu waje uwanjani. Kutengeneza imani. Sasa mtu asitumie hiyo kwamba ndio iwe fimbo ya kila wakati uzungumzie hivyo hivyo. Unafanya hivyo kwa lengo gani? Lazima ndio maana wakati wetu tunatumia kauli mbiu yes we can. Yaani kauli mbiu huko unajibana bana hivi. Ushaelewa? Yaani unaweka na akiba. Unaenda kucheza na Ahly, unatoa matumaini ya 100% kwamba utamfunga Ahly hapo. Ahly. Unaenda kucheza na Medeama kwao, unaweka matumaini ya 100% utamfunga Medeama. It's not uongo.
Twende tukiweka akiba, ule ni mpira, tukatafute points 6 hizo tunazozitaka kwa jasho jingi, sio kwa porojo. Sawa, nahitaji jasho jingi limwagike nje na ndani ya uwanja. Mentality zetu ziwe, wachezaji wawe akili zao barabara. Sisi viongozi, wanachama, washabiki tuwe na solidarity, lakini sio kwa mimi sitaki mambo ya matumaini hewa. Timu zote mbili zina matumaini. Simba wakicheza karata zao vizuri wanaweza wakafuzu, even Yanga wakicheza karata zao vizuri wanaweza wakafuzu, lakini tusijipe ukubwa ambao Simba na Yanga bado hawajaufikia.
Lipo swali hapo. Umewatazama Medeama katika michezo yote miwili, lakini pia Yanga unaijua ndo timu yako unayofanyia kazi. Ubora wa Medeama uko wapi na unaona kwamba Yanga kwa nini wewe umetilia mashaka anaweza asipate alama tatu pale nchini Ghana?
Walivyocheza first half na Ahly, niliwapenda sana defense line yao na jinsi wale midfielders wao wanavyo protect defenders wao, lakini nikawaangalia wana kitu cha ziada, wana mtu sio atasasao sijui yake, ni mtu hatari sana mechi na Belouizdad. Kwa hiyo wanao watu wenye quality, ingawa kiuhalisia quality ya wachezaji wa Yanga ni kubwa kuliko Medeama. Quality ya wachezaji wa Yanga ni kubwa kuliko Medeama. Labda kitu ambacho kingine kocha anatakiwa akenda awe na plan ya kucheza away. Unajua tukishaanza kuona kwamba tunahitajika lazima tushinde points 3 za Medeama, tutamfanya kocha sasa afikirie plan ya kwenda kushambulia zaidi, which is wrong. Hii ni Champions League. Hii ni Champions League bana. Wala yani mimi kwangu nikipata point moja tu Ghana, nitafungua chupa ya champagne baada ya kusema alhamdulillah.
Pointi moja
Moja tu, sio tatu. Away watu wanashinda kwao. Belouizdad sisi katupiga tatu.
kwao.
Kafanywa nini na Medeama?
Kapigwa 2-1 kwao.
Sasa kila mtu anataka kushinda kwake. Kwa hiyo unapoenda na mentality ya kwamba unahitaji upate points 3 away, Mungu ajalie tumepata. Lakini plan kocha aende na nidhamu ya mchezo. Sio kwamba anashambulia tu, utaumia. Utaumia. Hii Champions League brother. Wanaocheza vizuri na wanaochanga karata zao vizuri. Ndio maana sisi ile mechi ya Egypt juzi hapa kukosa points 3 imenivuruga. Lakini kwa sababu ndio tumecheza na Ahly basi ndio football. Lakini mimi ukiniambia nikitoka Medeama na pointi moja nikaja nikapata hapo points 3, basi mimi nishafuzu.
98 Yanga ilicheza makundi, haikupata ushindi. Lakini pia unaona kama zimu kama linaendelea lile la kutokupata ushindi. Unafikiri kwamba Yanga inaweza kumaliza katika hili kundi bila ushindi wote, rekodi historia ikajirudia?
Haiwezekani hiyo kitu, hakiwezekani. Haiwezekani. Yani Yanga hii ina ubora sana. Yanga mwaka 98 unajua ilikopa wachezaji.
Yeah?
Ilimkopa Monja Liseki, ilimkopa Shabani Ramadhani, hawa walikuwa wanatoka Simba pamoja na Alphonse Modest. Ilikopa. Yani kulikuwa na nafasi, wanahitajika wachezaji wa ziada ili kufanya angalau. Ilikopa. Toka nchi imepata uhuru haijawahi kutika klabu kukopa wachezaji. Yani kuonyesha kwamba haikuwa na quality hizo. Sisi wengine tulikuwa tuna akili kubwa tayari. Tunajua mpira, tunajua timu haikuwa sawa sawa. Haikuwa imefuzu group stage, walimfunga timu inaitwa nadhani Coffee ya Ethiopia. Very weak ilikuwa hiyo timu. Funga goli 6. Ambayo hiyo timu ilienda iliyotoa Zamalek, kwa hiyo watu wakajua bali ni timu ya maana kweli. Tumekuja kuona very weak. Uzuri makocha wakati ule kwa Tito Maluvanda. Tito akawashauri viongozi wakope wachezaji. Wakaja kwenye dirisha dogo Shabani, Modesti na Monja. Shabani akaloea kabisa Yanga. Modesti baadaye alirudi nadhani. Nadhani alikuwa na Mtibwa na Monja. Lakini Shabani Ramadhani aliendelea baada ya kumalizia mpira wake Yanga. Kwa hiyo sio kwamba eti Yanga ile ukafanisha na hii, hapana, hapana. Mimi nawakumbuka wale Walikuwa wanaowavunja kuni wengi bwana. Tusiache uongo hapo.
Malizia hii namna ambavyo Yanga lakini pia na mtani wake Simba tunaweza tukapeleka timu zote robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Why not? Hawezekana. Kwenye mpira anything can happen.
Watani mwatazama vizuri Simba lakini
Simba ni unpredictable, yani hujui kesho anakujaje. Walivyocheza na Ahli zile mechi mbili, wakaja kucheza hapa na sisi ni vitu tofauti. Kwa hiyo hujui kesho anaamkaje. Yani timu haitabiriki. Kesho umeona hapo walivyocheza na Mungo, kama miguu imefungwa kamba. Juzi umeona na wale Botswana. Tazama wachezaji wanalazimishwa. Ni timu ambayo yani hujui inaamkaje yani. Lakini kwa sababu nao wana experience ya mashindano haya, sio timu ya kuidharau. Alafu wana bahati. All Simba unajua wana bahati. Kwa mfano ili kundi la Simba ukiwapeleka Yanga, Yanga ukiwapeleka Simba, ingekuwa hadithi tofauti sasa hivi.
ingekuwaje?
Sasa wale Yanga hivyo nikuulize swali ile Jolong, inaitwa nini? Jolonga si Jawalanga.
Jwaneng Galaxy Aseki Mimosa
Wale Simba Yanga Yanga ngwapiga sita kule kule kwao sita.
kweli
Wewe umeona ile mechi, umeangalia?
hapo, sababu Yanga ilimpiga Simba 5.
Nakwambia ile mechi uliangalia.
Niliangalia.
Wachezaji wa Simba nadhani wanakosa motivation. Hawana morali. Hawachezi kwa spirit. Kingine sio kwamba wachezaji wabaya. Huwezi kusema Saido mbaya, Chama mbaya, Saido mbaya, Ngoma mbaya, lakini ile fighting spirit uione.
Wanadai kwamba ni umri umekwenda wazee.
Mna umri gani bana? Umri Chama ana uzee gani? Chama mzee yule. Saido nadhani sawa mkubwa Saido. Mimi nachojua pale mkubwa zaidi Ngoma. Lakini mnamsikizia Saido. Ngoma mimi nimekwambia ni 2004. Mimi bado mtangazaji. Nimekutana naye Challenge Cup walikuja 2004 captain timu ya taifa ya Kongo walialikwa kama timu shiriki.
Ngoma umemwandama sana Ngoma.
Umezungumzia mchezaji mzee, nakwambia Saido na Chama fasa. Ngoma mwaka 2004 huko kapteni timu ya taifa Juma Kaseja na Matola, kule yuko Ngoma na Tresor Mputu 2004 mpaka leo yumo.
4 anacheza mpaka leo.
Sasa utasemaje huyo kijana? Lakini bado anaweza. Kwa hiyo mimi nadhani tumalizie tu kwa kusema kwamba all the best Young Africa, na Simba litakalowakuta Allahu aalam yeye na lakini sisi tunajua kwamba chochote kinawezekana na tunayo nafasi ya kufuzu, lakini narudia, tusitoe matumaini ya kupitiliza kwa washabiki wetu.
Yanga Afrika.
Mimi hamna kitu kinachonikwaza huwa nikiona washabiki kama vile wamefanyaga washabiki wa Simba ukaamika. Wale sio kwamba wale wamefikia level ile kwa sababu gani? Umewapa matumaini we mpaka wakajaa. Ikitokea tofauti ndio wale wanaanza aondoke Salim, aondoke Mangungu, kocha hafai, si mchezaji gani anauza. Tusifanye hivyo. Sisi Yanga tuwe na utaratibu wetu tofauti, tuwaeleze watu ukweli.
Pamoja na hilo lakini wao Simba wamekuwa na kawaida katika michezo mikubwa kujaza uwanja. Lakini juzi tumeona Yanga mashabiki wachache hawapo, pamoja na Yanga kufanya vizuri.
Yanga wamejaza washabiki.
Kuna maeneo yako wazi hadi.
Ngoja nikwambie. Unajua shida ya washabiki wetu wakati mwingine ni challenge yao, hatuwezi kuwa force, lakini hamasa imefanyika, kila kitu kimeenda proper. Okay, hatujajaza 100%, lakini si haba. Na unajua isiwekwe kwamba nataka iwekwe hivi. Washabiki wa mpira ni watu ambao wana upepo. Ni kweli sasa hivi tuna deserve kujaza zaidi ya tulichojaza juzi.
Ndio, ndio.
Kuna approach kwa hii mechi, mfano tukimaliza na Medeama ambayo tutakuja nayo, nitawashauri watu ambao wako field waifanye. Nitawashauri kwa njia nzuri. Sio kila wakati utumie approach moja, unatakiwa ubadilike badilike kutokana na mazingira.
Uwe mbunifu.
Yaani ubadilike badilike, unakuja na approach hii, unakuja na approach hii, unakuja na approach hii, ile itakayo click usiache. Challenge tuliyoipata nadhani sisi sasa hivi, kitu kilichotufanya tuendelee kujaza uwanja, njia tuliotumia tukaona hazifai, tuje na ubunifu, ubunifu ambao hauwezi kuexist Katika watu hawa wa Tanzania. Yaani hawa mimi nawajua washabiki wa mpira hawa wa Tanzania. Yaani kwa mfano, ili ufanikiwe upate hela, pita pale. Na watu wanapata hela. Alafu unaona naweza nikapata hela kwa kupita njia hii. Wakati ile njia nyepesi ipo tayari, ukaiona haifai, ukaja njia yako ndo ile sasa. Mimi mwenyewe nachukia nikiona timu sasa hivi Yanga sasa hivi inatakiwa ijaze full house mechi kama na Ahly. Lakini hawa watu wanapita njia gani? Ubunifu ni kama kuna jambo halijafanikiwa. Unabuni nini? Kuna kitu tayari kipo na kinaenda na kimefanikiwa. Yaani unabuni kitu gani? Hakifanikiwi. Sasa hiyo sio ubunifu. Tulia tu wewe. Endeleza na kile, sio dhambi kuendeleza yale ambayo wenzako walobuni huko nyuma wamefanikiwa.